Viongozi wa mahali toka katika kona mbalimbali mkoani Kivu ya Kusini wamepata majifunzo kuhusu patano la Maputo na namna ya kutoa mimba katika usalama. Wakati wa majifunzo hayo, Mike Mpoi, msimamizi wa mpangilio huo kunako shirika IPAS, anajulisha kwamba chaguo limeendea viongozi hao sababu watasaidia pia kutoa uhimizaji katika mashirika ya mahali. Wakati wa majifunzo hayo, eneo moja la maongezi limetolewa dhidi ya kuchambua patano la Maputo na utekelezaji wake vitachukua muda wa siku 3 kuanza tarehe 19 hadi 21 Agosti. Wahudhuriaji wanatoka katika mashirika mbalimbali mkoani.
Waliohukumiwa wakuwa ni Furaha Mulokwa na mumeye Justin Kulimushi, lakini vilevile naye Eve Sabuni ajili ya kuweza kuwabeba watoto nafasi isiyojulika ama kidnapping. Simoni Jimbere yeye ataonekana kufungwa miaka 3 jela ajili ya kujaribu kuweza kubeba watoto nafasi isiyojulikana, lakini muolezwa Mulogwa yeye ataonekana kuachiliwa huru nayo sheria. Masambo hiyo yaja kufariji shirika la raia ambayo ilikuwa ikitarajia kuona hukumu yake aliyosababisha vitendo hivyo, lakini huyu akuweko wakati wa masambo. Pauvira, hukumu hiyo yaja kumaliza kipindi cha kidnapping ama kipindi cha kubeba watoto nafasi isiyojulikana ambayo ilikuwa ikiripotiwa siku kadhaa hapo Uvira. Shirika la raia ya mahali yakuwa ikiendesha utetezi ili waweze kuwasaka wanaosababisha vitendo hivyo ajili ya kuweza kuwavunja moyo mtu yeyote ambaye ataonekana kuwa na wazo ya kuendesha kitendo kama na hicho pa Uvira.
Miaka 85 tangu kujengwa kwa shule la Lycée Wima, hali yake inakuwa ikiharibika pole pole. Kwa kuleta suluhisho, wanafunzi wa zamani wa Lycée Wima wanahitaji kupata mchango ya yapata 30,000 dola za Kimarekani ili wapate kufanya kazi za ukarabati za misarani yapata 75 za shule lenyewe. Kwa hiyo wanatoa ombi kwa watu wa nia nzuri na wale ambao ni wanafunzi wa zamani wa Lycée Wima wapate kila mmoja kadiri na uwezo wake kutoa sehemu fulani ya pesa ili shule lenyewe pamoja na misarani yake zipate kukarabatiwa, alisema Biluge Mushegera ambaye ni kiongozi mkuu.
Tunaita ba lycéens bote, tunaita batu bote benye biko na lien na hii lycée Wima, tunaita kila mtu mwenye iko na souci na intérêt hii lycée Wima ikue. Hii masomo ni ya kabambi sana, hii masomo iliforme batu ba mingi sana. Mukwe munaangalia fasi yote kwenye banamuke biko banaagir kuko amo lycéenne na ba lycéennes biko mu excellence ya mingi sana, na njo souci yetu tuko nayo ba sœur ba Sainte Famille na masomo yetu hapa iendelee na ifanye ile kazi, tuendelee kutia banamuke ba valeur.
Kuanzishwa rasmi kwa kutoa pesa hizo itakuwa ni siku ya Mungu. Kampeni ya kutoa pesa hizo rasmi itaanzishwa hii siku ya Mungu. Akaunti zimekwisha kufungua katika benki pia na kwa njia ya simu ili watu wapate kutoa mchango wa kwao. Bi Lumiere Singai, kiongozi pia wa muungano wa wanafunzi wa zamani wa Lycée Wima, anaomba kwa watu wenye nia nzuri wapate pia kuleta msaada wao ili shule lenyewe pamoja na misarani yake zipate kukarabatiwa.
Raia wetu na société civile wametucontacter, wametuandikia kusudi tuwakimbilie, tuwasaidie wapate solution kwa ile mabitu, paske inaonekana kama shamba zao zinaharibika, miamba zao zinaharibika, na wale ambao wamechimba oro wamekamata oro tu bila hata kukamata cahier de charge na kuassister ku développement ya nafasi ambao wametosha ile madini. Ndio kwa maana tumesema kama kwa kuona tumeona ministre wa mines mara mingi, tukasema inabidi basi tuandikie liwali. Unafahamu kama tunakuwa mu vacances parlementaire na mu vacances seul moyen ya contrôle tuko nao sai ni ile question écrite. Ndio maana tumefanya question écrite ambayo tumetuma kwa liwali wa jimbo kusudi atufasirie nini kuna naandika par rapport ya vitu viko kule chefferie. Sheria inapatia liwali siku 15, 15 jours kusudi atupatie majibu na si tuapprécier qualité ya majibu yatatupatia. Kama tutaona kama majibu yanatupatia haitutoshi, tunaona kama kujibia vizuri, Nawaza kama tutapita ku étape supérieure, na étape supérieure inajulikana. Kisha question écrite ni soit unachagula interpellation, soit unachagula motion, ni ile mbili inafata pale. Mais tunatumaini ya kwamba tatupatia majibu yeko sawa, paske ukweli pia nayo na libérer, kweli nayo na libérer. Mtu akasema ukweli ya mambo gisi iko, mimi nawaza kitakuwa ni majibu ya sawa.
Tunasema juu ya mambo ambayo inaendeka ndani ya eneo za madini katika groupement ya Bamugu Baside na groupement ya Baliga. Kulingana na mambo ambayo inapatikana ndani ya ile ripoti yetu, tunasema juu ya namna gani kumbua population ndani ya masite minier, banalomba taxe ya 30,000 francs congolais kila juma kila site minier. Kwa kuongeza kwa ile ba agent de l'etat nao banasumbua, sababu banaanza tia mataksi ambazo zijulikane kisheria kwa serikali na kusumbua population juu bailipe, na inafikia kwa muda mpaka population inaanza fungwa na kulipa pesa nyingi kwa ajili ya ile mabetize ambao wanaendesha. Kwa hiyo tunalomba wakuu viongozi wa kisheria na wakuu viongozi wa nchi kujitia ndani ya mambo ile juu ya kumaliza haraka iwezekanavyo jambo ile ambao linatesa raia.
Ya usafi, kutengeneza mji wetu na kusaidia maendeleo, kusaidia viongozi wa nchi, meya wa mji na governor kutengeneza. Mimi kama mama na kama kiongozi wa makanisa za Uamsho katika jimbo ya Sud Kivu, tangu asubuhi tunafanya kazi, tunasaidiana naye ametuletea nyingine gari, kwa sababu sisi tumeleta magari, tumenunua vyombo vya kufanya kazi, ametununulia pia basha kwa ajili ya kufanya kazi na ametuletea pia gari moja kutusaidia. Yani yuko nasi tangu saa 1:30 hapa. Sisi tumeamua tusijichange na wengine, ndio maana tumeomba meya na ametukubalia tuwe tunafanya kazi siku ya tano, mimi na vijana wa makanisa zetu za Uamsho pamoja na vijana wa Francine Solidarite, mimi kama coordinator anayeangalia Francine Solidarite katika jimbo ya Republique Democratique du Congo.